Na kukualika kutubu, kuchunguza uhusiano wako na Mungu, kuchunguza maisha yako binafsi, kuchunguza mahusiano yako binafsi na Mungu yakoje, ili saa itakapowadia ya kuondoka duniani upatikane ukiwa umeandaliwa, usije ukaachwa katika unyakuzi wa kanisa. Yesu amenituma kuja kukwambia urudi katika toba, umrudie yeye na kutubu dhambi na kuacha. Kama ulikuwa katika ulevi, wacha kunywa pombe. Kama ulikuwa katika uzinzi, wacha uzinzi. Kama ulikuwa katika dhambi za ngono na zinaa, wacha na dhambi za ngono na zinaa. Kama ulikuwa unajiendekeza katika uongo, wacha uongo, wacha kudanganya, wache rushwa, wache kila aina ya uovu. Katika jambo pekee ambalo Mungu anachukia, jambo pekee ambalo Mungu anachukia tangu milele na milele, tangu dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukizwa na maovu. Mungu anachukizwa na dhambi. Mungu mkuu mwenyezi Yesu Kristo anachukizwa na ulevi, anachukizwa na uzinzi, anachukizwa na uongo, anachukizwa na rushwa, anachukizwa na madanganyo, anachukizwa na kila aina ya udhalimu, anachukizwa na tamaa mbaya, anachukizwa na wizi, anachukizwa na tabia mbaya. Jambo pekee ambalo Mungu anapenda na jambo